Hivi sasa tunaelekea katika kaunti ya Kilifi tuweze kuangalia masuala yanayojiri katika sehemu ile, taarifa ambayo imeweza kutayarishwa na Zomolo Wanje kutokea sehemu ya Kilifi, huku tukisubiri tu kina dada wale wa Harambee Starlets kuweza kuwasili katika uwanja wa JKIA. Lakini ni kwamba huko Kilifi chama cha wavuvi kinaitaka serikali kubuni sera maalum ya wavuvi ili kuhakikisha kuwa wavuvi wanaopoteza mali zao wanalipwa fidia. Mwenyekiti wa chama hicho cha wavuvi nchini Hamid Mohamed anasema kuwa wengi wao hupoteza mali na kupata hasara ikiwemo samaki kuoza kutokana na ukosefu wa soko. Hii hapa taarifa ya Zomolo Wanje.
Hapa ambapo wavuvi katika nchi hii wanasisitiza haja ya serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba inawalipa fidia wavuvi wote ambao wanapoteza mali zao wakati wa shughuli zao za uvuvi.
Na sisi saa ingine kama wavuvi huwa twalia kwamba watuonea wivu wafugaji, kwa sababu serikali imewekea policy wakati wa ukame wanyama wanapokufa wanalipwa compensation, na sisi samaki wetu wakiharibika twawazika baharini, hatulipwi compensation. Kwa hivyo naiomba serikali itutengezee vifaa vya kuweza kuhifadhi samaki ili samaki wetu tuweze kuwapatia soko.
Kulingana na wadau hawa, basi ni kwamba wavuvi wengi wamekuwa wakipoteza mali zao wakati wa shughuli zao za uvuvi, hivyo basi kupata hasara kubwa.
Lakini tunaomba siku zinazokuja tunapotengezewa masoko kama wavuvi, mufikirie kuweka sehemu ya barafu, kwa sababu samaki wanapotoka usiku baharini, na ikiwa hatuna sehemu ya barafu, samaki wetu wataharibika.
Tayari tumenunua vifaa hivyo vya cold storage. Ni kwamba wakati mwingine unajua, kabla hujaleta vifaa vya ghali vya bei ghali mahali ambapo unakuja kuweka, lazima uhakikishe kwamba pale mahali pako sawasawa, umeweka vitu vya kuhakikisha ya kwamba hutapoteza mali ya umma.
Hata hivyo, serikali kupitia mkurugenzi wa Wizara ya Uvuvi hapa nchini imesisitiza kwamba tayari imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna sera ambayo itabuniwa ili kuhakikisha kwamba wavuvi wanapata fidia iwapo mali zao zimepotea.
Kuna sera ambayo inatungwa hivi sasa ya kuweza kuangalia ni vipi ambavyo tutaweza kucompensate kama ni wakulima ama wafugaji. Ya wafugaji imechukua karibu miaka 5 ili wakaweza kupata hiyo compensation through an insurance. Ya fisheries, unaona mwenyekiti member wa Kenya Fish Marketing Authority, hiyo board ilikuja in February. Ndio wanatakiwa waketi chini waanze kutengeneza mikakati, kwa sababu sera tayari iko ya compensating what when they have losses, lakini kwa hivi sasa lazima waangalie ni mbinu gani ambayo itaweza kufaa.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.
Nam, shukran sana Zomolo Wanje kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kilifi.